Mwisho wa siku sasa maskini ya Mungu hawana chochote. Wataenda wapi? Hawana mbele, hawana nyuma, hawana chochote cha kuanzia. Harmonize, popote ulipo Harmonize,
Inauma sana.
inauma sana. Sio binadamu, sio binadamu, nimeumia sana.
Pole sana. Jamaa anashinda gym, vijana hawana kitu.
Anaenda na gym na mwanamke wake. Anaona ufahari eti, ufahari. Sio ufahari, ni ujinga ule. Kazi kwenda gym kutanua mwili tu.
E bwana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?
E bwana, tumemtafuta blaza hapa ambaye ni ndugu yake na Cheed kabisa, tuzungumze naye hapa. Amejisikiaje Cheed kutimuliwa pale ama kuondolewa pale Konde Gang? E bwana, vipi?
Safi blaza.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona unyama.
Ndio.
E bwana, poleni sana bwana, poleni sana. Tumeona bwana ndugu yenu pale Cheed ametimuliwa pale Konde Gang. Wewe kama ndugu kabisa wa Cheed unaizungumziaje hii?
Kwa kweli kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuiona siku ya leo. Pili, kwa tukio ambalo la kuondoka kwa Cheed limeniumiza sana kwa sababu Cheed alikuwa katika lebo ya Alikiba, baada hapo akaenda katika Konde Gang. Lakini baadaye sasa katika masuala ya kikazi naona Harmonize kwa kweli hakuwafanyia haki. Kwa kweli nimeumia sana. Harmonize anatakiwa kwanza kabisa asiwe muongo muongo.
Konde Boy.
Asiwe muongo muongo Konde Boy.
Na tembo mimi.
Na hili swala mimi naomba Harmonize kokote alipo alisikie, asiwe muongo muongo. Ahadi zake ziwe za kweli. Kwa sababu aliwaahidi wale atawanunulia gari, atawa management vizuri. Mwisho wa siku hawana chochote cha hapa. Inauma sana. Na wanaondoka bila hata pikipiki, bajaji, bodaboda, baskeli hawana. Baskeli hawana.
Killy na Cheed.
Na inauma sana. Mpaka mara mwisho alivyomsajili Angela, huyu msanii Angela huyu dada ya watu.
Dada.
Alimuokota, alimchukua kama hivi, nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. Mwisho wa siku mguu mbovu anashindwa kumpeleka India. Harmonize, popote ulipo Harmonize.
Inauma sana.
Inauma sana. Mimi nauma, nazungumza kwa hisia. Angela alichukuliwa kama hivi.
Nitakusaidia.
Nitakusaidia dadangu. Leo hii mguu mbovu.
Mpaka leo.
Inakuwaje? Alisema atajenga redio yake ya Mtwara, Tandahimba FM. Leo kipo wapi?
Sha.
Anazungumza uongo uongo. Sisi mashabiki wake tunampenda Harmonize. Mimi nampenda Harmonize. Simchukii mimi Harmonize, nampenda, lakini anazungumza uongo uongo.
Vijana waliingia pale na waliahidiwa mambo mazito. Leo hii vijana wanaondoka pale kwa manunguniko.
Yaani kakaangu wanaondoka manunguniko makubwa sana. Wanaondoka hali ambayo hawana mbele, hawana nyuma, hawana chochote cha kuanzia. Basi mara 10 hawapata kimsingi. Kimsingi cha hata cha kununua bodaboda. Hawape tu wale kuonea huruma, kuwafadhili, yani kuwaonea huruma, kuwasaidia, hawape kimsingi cha kuwasaidia. Lakini wanaondoka patupu. Wataenda wapi wale vijana wa watu? Wana familia, wanategemewa, wana wazazi, wana baba, wana mama, wana familia kubwa wale wanategemewa. Itakuwaje? Itakuwaje? Imenuma sana kwa kweli. Imenuma.
Washaondoka.
Ndio washaondoka. Ndio washaondoka. Sijui itakuwaje. Yaani sijui itakuwaje kwa kweli.
Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize ameshindwa kuwasimamia vijana kwa sababu kipato cha Harmonize ni kidogo sana. Hii imekaaje hii?
Harmonize kwanza kabisa, Harmonize anapenda kujibrandi. Ile mabouncer wale kina nani wale Sumudi mnyama nini, kumbe yote ni uongo tu. Alafu pia ni mjanja mjanja. Yaani sasa hivi tokea alivyokuja nani huyu nani?
Kajala.
Kajala. Ndio kabisa tena yani muziki tena basi. Anajimanagement yeye mwenyewe, anashindwa kufanya kazi ambazo sisi washabiki wake tunataka tuzione kazi zake. Sasa mwisho wa siku watu wanaondoka, hawana mbele, hawana nyuma, hawana msingi, hawana chochote.
Jamaa anashinda gym, vijana hawana kitu.
Anaenda na gym na mwanamke wake. Anaona ufahari eti, ufahari. Sio ufahari, ni ujinga ule. Mwanamke amemtawala kiakili, kisaikolojia, kila kitu.
We.
Kwanza mwanamke yeye ni mkubwa yule.
Ati?
Mwanamke yeye ni mkubwa, kamzidi Harmonize kwa umri, ni mkubwa yule. Mapenzi gani kama hilo? Mwanamke yule ni mkubwa, Harmonize kote ulipo, yule mwanamke achana naye. Amefuata pesa, amefuata pesa zako, sio mapenzi.
Na anasema ndio meneja yule, meneja mpya.
Yule mwanamke si mjanja. Kaona pale kuna matunda yani.
Chambi.
Anasema mtu mwenye matunda hakosi kupigwa mawe. Kaona pale kuna matunda. Kwa hiyo kaja kufuata hela.
Na baada ya ujio wa Kajala pale Konde Gang ndio tumeona wasanii wanapunguzwa.
Yaani hiyo ni sababu kubwa mojawapo. Kajala anaonekana kwanza ni mbinafsi. Kwa sababu alivyomteka Harmonize. Kwa hiyo anampangia huyu muondoe, huyu abaki, huyu simtengeneze, huyu mtengeneze.
Hiyo ni source kubwa kwa Kajala kumshawishi Harmonize ili wasanii wake wapotee potee. Source ni kubwa ni Kajala pale Konde Gang.
Yule mwanamama yule.
Yule mwanamama mimi naona Harmonize amwache, tuachana naye. Alikuwa vizuri kwa mzungu huyo kutoka naye Marekani juzi juzi, kaja shikawaje, analia lia sui mapenzi ya hivi na hivi, nisamee nisamee. Unalia nini? Mwanamke mkubwa yule anakupeleka peleka. Tunaumia. Tunaumia sisi. Mimi kama nikiwa shabiki wa Harmonize nazungumza kutoka moyoni kwa mapenzi ya ukweli. Harmonize, nakuomba kama unaisikia voice hii, sauti yangu hii, mimi kama nikiwa shabiki wako nakuomba huyu mwanamke asikupangie, asikupande kichwani. Fanya kile ambacho unachokipenda kutoka kwenye choice yako. Sio kupangie pangie tu hela zako, kila kitu chako, amekuta kila kitu ile. Unakuja kumnunulia range, alafu unaandika Kajala namba 1, Kajala namba 2. Ulimbukeni ule.
Kajala wani hiyo.
Ulimbukeni mkubwa sana, ulimbukeni. Yaani ulimbukeni mkubwa sana.
Madhara ya mapenzi ukubwani.
Mwanamke Yesu mwana mjanja yule. Avuta hela tu, anapeka upande wa pili. Hivi kweli wewe mwanamke anakupenda? Anakupeka mpaka polisi, anakufungulia kesi. Alafu unasema mwanamke ananipenda.
Anampa moyo kabisa.
Anampa moyo. Hao ndo masuala ya kiki hayo. Maana inawezekana ni kiki ile kaja pale kwa sababu ya Harmonize ili azungumziwe, media zizungumzie ili wapate hela. Lakini kuhusu swala la Killy na Cheed kuondoka limenuma sana. Limenuma sana.
Hebu sikitika kidogo.
Sijui itakuwaje. Yaani sijui itakuwaje, walichukuliwa vizuri wale, walichukuliwa katika sehemu nzuri, walikuwa nalala kwa King Kiba. Yo, Papile. Walichukuliwa kwa kila, walichukuliwa sehemu nzuri, walikuwa wana shida yoyote wale. Wanakula mchana usiku, kila siku wanakula, gym wanaenda. Wamekuja pale kwa lengo la kuonekana, sio kikazi. Mwisho wa siku sasa maskini ya Mungu hawana chochote. Wataenda wapi?
Hadi huruma, huruma Mungu.
Wataenda wapi jamani? Wahurumie Harmonize hao. Basi wapata milioni waanze maisha. Wapata milioni waanze maisha. Hao ni binadamu pia, wanategemewa, wana wazazi, wana familia, wana watoto. Hivi kwa unavyodhani ni ungwana huo? Huo sio binadamu Harmonize. Sio binadamu, sio binadamu. Nimeumia sana.
Pole sana.
Asante sana, asante sana.
Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana, asante sana.
Labda kwa unavyomuona Killy ama Cheed watafika popote kweli baada ya kuondoka hapa?
Mimi nawaombea kokote ulipo Killy na Cheed, mafanikio mema kokote walipo. Wapambane, wajitume, wafanye kazi, watafanikiwa.
Na wengine wanasema kwamba vijana huenda wakapoteza kabisa frequency kwa sababu wameondolewa kienyeji. Unajua mtu ukiondolewa kienyeji na akili ile lazima iumbe.
Ni kweli kabisa unachokiongea, kwa sababu walitolewa katika mazingira ambayo hata kisaikolojia akili yao itakuwa inawaza tumeondolewa, kwa nini tumeondolewa pale? Inakuwa kwa nini tumeondolewa? Hatujagombana na mtu yeyote. Tunaondolewa kiani kimfumo gani yani? Inakuwaje? Lakini mimi nawachoombea Killy na Cheed wapambane. Wapambane, watafanikiwa. Kwa sababu hata Harmonize hakuwa vile, alipambana, alionyesha. Wakionyesha watafanikiwa tu. Mungu yupo, Mungu anaona, atawasaidia Mwenyezi Mungu.
Unawapa asilimia ngapi Killy na Cheed kwenye mziki wao?
Yaani mimi nawapa asilimia 100 kwa 100. Kwa sababu Killy na Cheed wanaimba mziki mzuri, mziki ambao wenye burudani, mziki ambao mashabiki wetu sisi tunaupenda. Wanajua mziki.
Wazima masozi wale.
Masozi yo, masozi, masozi yo, masozi. Haitakiwa wale asiwaondoe, aondoe kwa utaratibu.
Aite media.
Media zote zije. Jamani, kuna 1 2 3 hawa tulikuwa nao katika furaha na shida.
Gang hapa.
Kene gang, matatizo yote tulikuwa nao. Lakini leo hii tunachukua jukumu, nachukua nafasi hii ya kuwaambia kwamba sitokuwa nao tena, lakini nawaombea kwa wote wanapoenda wafike maisha marefu marefu, wafanikiwe. Lakini takiwa wazungumze hivyo. Sio watu wanaondoka from nowhere tu. Alafu pia Harmonize apunguze propaganda nyingi za uongo uongo.
Tilalila.
Nyingi sana. Tukia kipindi kile anafungua Konde Gang yake ile. Tutafungua redio yangu Mtwara ataenda imba.
Mpaka leo.
Nitampeleka Ulaya kufanya voice operation mguu. Kipo wapi? Hapa sisi watu wadogo, sisi watu wadogo, sisi tunapenda muziki wako. Tunapenda muziki wako Harmonize, lakini zungumza ukweli. Unapozungumza ukweli, kile kitu unachozungumza kinakuwa ni chenyewe. Kuliko unazungumza hivi afu unafanya hivi. Kazi kwenda gym kutanua mwili tu. Alafu Harmonize baba yake hapendi mambo kama yale, baba yake ni shehe. Ndio maana mara mwisho alipomnunulia gari Alia, alichukua tu kile sababu ni mwanangu, lakini baba yake masuala ya muziki hapendi kabisa. Lakini ukiangalia Harmonize ndio kazi yake ile, maisha yake yale. Lakini baba akasema sawa na maisha yake, lakini mimi sipendi mwanangu aharibikiwe kimaadili. Hivi mwanamke wako unampost na unamfanyia massage, unamtangaza kwenye media, yani unamuonyesha yani.
Mimi ndo napoa hapa.
Poa. Lakini kaka, yote kwa yote mwanamke mtu ule.
Bwana, shukrani sana brother.
Asante sana, asante.
Jina nani?
Kwa jina naitwa Prince Agogo.
Ni mkazi wa Ilala.
Mkazi wa Ilala.
Ya.
Pamoja sana.
Asante sana blaza.
Madini ya nguvu hayo.
Nakwambiaje blaza? Tuombe dua Killy na Cheed mafanikio mema kokote walipo.
Sawa sawa.
Ni hayo tu.
Pamoja sana.
Sawa sawa.
Bwana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?